Nadhani amerudia tena, anasema kama elimu ni bure, mbona wanafunzi wana ingizwa hela za mitihani, hapo inakaaje?
Na shule sasa.
Ataje shule.
Ataje shule. Kwa hiyo hatuhitaji kuenda kuwa kama waganga wa kienyeji.
Utaje kabisa.
Tuanze kuganga sisi tena hapa.
Huyu anasema anaitwa Modestus kutoka Njombe mjini. Je, michango ya chakula mashuleni ni halali? Na kama sio halali, mbona inaendelea?
Shule gani?
Ataje naye shule.
Shule gani?
Mm.
Wewe asikize stories za kwenye vijiweni. Asema, ndio mimi nimesema. Mimi nimefunguka.
Kabisa.
Shule gani? Ili nikitoka hapa nimpigie mwenyekiti wa Njombe, nimwambie au RC wa Njombe, bwana shule yako sehemu fulani wanatoza, wanaenda kinyume na maelekezo ya serikali.
Oho. Ehe.
Mm.
Ni shule gani? Hii tufuatilie usidhani.
Sawa. Mwingine anasema okay. Huyu anasema tangu mwaka wa 2005 hadi sasa hakuna maji na uhaba wa maji unazidi kuongezeka kutokana na watu kuongezeka. Je, huu mradi unatambulika? Sasa sijajua ni sehemu gani.
Wilaya gani?
Tuambie sehemu gani? Tuambie tu sehemu gani?
Umeona? Yaani unajua kusema hakuna maji, sasa nikiwauliza hapa Dream hamna maji.
Eh.
Tunayo.
Maji.
Barabara tunahitaji. Yaani tusigeneralize. Tuende kwenye tatizo moja kwa moja.
Eh.
Tuseme kwa nini napokea changamoto zote.
Mm.
Na sisi kazi yetu ni kusikiliza changamoto.
Mm.
Na tutaweka utaratibu, na mimi ndaomba tunaweza tukaleta vikini.
Mm.
Kuomba siku moja au kwa wiki mara mbili tuje tusikilize kero kwa njia ya redio.
Leo. Mm.
Lakini zipo kero za kwenda kuwasikiliza moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Inawezekana wengine labda wasema, wengine labda wanaogopa kuja kwenye mkutano, na watu tutawafuata huko.
Mm.
Lakini la pili, kama mtu ananisikia saa hizi ni fursa yake.
Kabisa.
Mimi naenda kwenye TV siku ile nikamwambia semeni.
Mm.
Na nzuri rais anasikiliza.
Semeni yote.
Semeni ili nikitoka pale niseme haya nimeyasikia. Sasa sina kama rais alikuwa anasikiliza, lakini akikaa karibu na kikao nitamwambia Mheshimiwa Rais, nilipoenda kwenye interview ni swali moja litoka kwenye sehemu fulani sehemu fulani.
Eh.
Toka zile kitu.
Mm.
Kwa hiyo aseme sisi kazi yetu ni kutoa.
Sasa huyu kwanza hajataka jina lake litajwe, ila ametaja shule.
Haina shida.
Eh.
Anasema wana Haliongo Songwe, shule inayoongoza kutoza michango
Wana
Hali.
wana Haliongo Songwe huko.
Songwe.
Anasema shule inayo shule ameitaja, ila sehemu hiyo wana Haliongo Songwe.
Wana Haliongo. Okay.
Yeye anasema shule inayoongoza kutoza michango shuleni, shule hiyo inaitwa Namalaji Sekondari iliyoko kata ya Totowe Songwe.
Namalaji Sekondari. Wataje shule za sekondari za serikali unaweza kuzitaja.
Namalaji Sekondari.
Sema shule za umma.
Mm.
Usikutaje shule za private.
Private.
Shule za umma taja. Na inaitwa Namalaji Sekondari iko Songwe.
Sekondari ipo kata ya Totowe Songwe. Wazazi tunachangia hiyo michango.
Sawa.
Hadi sasa hivi anavyozungumza anasema okay.
Kwa hiyo utanipa namba baadaye kabla sijatoka, ili sasa naielekeze mkoa wa Songwe,
Sawa.
Mm.
ili yaani leo hii nitawaandikia, nitawapigia simu wafuatilie, alafu watampa majibu au watafuatilia hapo shuleni.
Huyu anasema napenda kuuliza kwa nini pesa za kujikimu alimaarufu bomu inatofautiana kwa baadhi ya vyuo, kama ametaja chuo hapa, wao fedha yao ni kubwa kuliko vyuo vingine.
Sawa. Na mimi ninavyojua boom ni 10,000 kwa kila mwanafunzi. Sasa kama kubwa atatupa reference hapo, tutajia hicho chuo, tutajua.
Yeye anasema kuna tofauti ya hivi vyuo.
Na namba hiyo
Okay.
atupe ufafanuzi yeye labda. Ila sisi Tanzania nzima tunachojua, na rais alikuwa amekaa na wanafunzi pale Ikulu akawaambia natoa 8,500.
Mm.
Ndio tunachokijua sisi. Tunaenda 10,000. Sasa inawezekana ni kozi au mtu yuko ana scholarship.
Ndio.
Sasa mtu kama ana scholarship anaweza kama amesikia kwa mwenzake. Unajua tatizo la wanafunzi wale wanatambiana.
Mm.
Mimi nimeingia 50. Sasa 50 wewe umesahau kwamba ulipoingia wewe labda anasoma hiki, mwingine anasoma hiki.
Mm.
Sasa sisi scholarship na ya serikali ni 10,000 ndio iko inatambulika kiutaratibu.
Okay, sawa.
Huyu anasema mheshimiwa, sisi katika shule yetu ya sekondari Mponja iliyopo wilaya ya Mbeya mjini, kata ya Igawilo, tunalipishwa michango kila likizo na tunaambiwa ni za
Shule ya msingi au sekondari?
ndio.
Msingi.
Hii ni shule ya sekondari Mponja iliyopo wilaya ya Mbeya mjini, kata ya Igawilo, wanalipishwa michango.
Shule ya sekondari Mponja.
Huyu naye amesema hivyo.
Wanatoa mchango gani?
Sasa hajasema mchango gani, lakini kila likizo
Kila ni kipindi cha likizo.
Kila likizo. Sio kwamba wanaelewana na walimu wao kwenye tuition hizo.
Sasa sijajua.
Haya. Tutamkonsati mkuu wa mkoa hapa, ndugu yetu Honora, nitampa leo hii, nitakuwa nimesha nikitoka wiki tu
Ndio.
Mm.
ninampa hilo swala lake. Maana ni la kwake hilo.
Kabisa. Mwingine anasema kwani kama kuna official meeting kati ya wazazi na bodi ya shule juu ya malipo ya mitihani na chakula na wakakubaliana, hiyo inakaa vipi mkuu? Anaitwa Kayombo.
Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa. Hiyo inaruhusiwa.
Na
Ndio maana kuna wawakilishi wa shule wako pale.
Nakubaliana. Mm.
Bodi ndio wenye shule na ndio wanawakilisha wazazi.
Mm.
Kwa hiyo wamekubaliana, na wale wanaokubaliana, hata kama wanakubaliana kutoa, tunachosema sisi ni michango shurutishi. Michango shurutishi. Lakini mtu akitaka kujichangia shule, hata mimi nachangia, hata mimi nikitoka hapa ndio kutoa michango ya chakula. Sawa? Lakini michango shurutishi kwamba mtoto wa fulani asiingie shule darasani bila kutoa mchango fulani, huo hatutakiwi. Na pamoja na hii michango ya bodi, na vile vile hawaruhusiwi kumsimamisha wala kumfukuza wala kumdisturb mtoto.
Aha.
Mambo matatu yajulikane. Pamoja na kwamba bodi zimekaa, lakini bodi lazima ijue kwamba yani shule lazima ijue kibali cha bodi kubaliana na wazazi hakiruhusiwi hicho kibali kumwasi mtoto.
Mm.
Kwa hiyo isije kutokea mtoto anatolewa darasani anasema hajachangia hela ya chakula, isije katokea. Pamoja na walikaa vikao vya kiutaratibu, walikubaliana, lakini sio kumrudisha mtoto. Wana shida wampate mzazi aliyekubaliana naye.
Mm.
Wana shida wachukue hatua kwa mzazi aliyekubaliana naye. Mtoto abaki kuwa mwanafunzi na asome bila bughudha yoyote.
Okay.
Hayo ndio maelekezo.
Kuna mtu amesema hivi, baadaye utaje namba yako kwa sababu kuna uozo mwingi sana hususan kwenye shule. Kwa hiyo naamini baadaye M-NEC kama itaruhusiwa.
Sawa, haina shida. Inaruhusiwa. Inaruhusiwa.
Mwingine anasema ameitaja shule ya Mbeya Day Sekondari na Samola Sekondari.
Mbeya Day. Mbeya Day na Samora.
Swali lake anasema linahusiana na shule za sekondari. Michango bado ipo sana tu. Moja kupeleka vifaa, japokuwa anasema kama hajamalizia hivyo vifaa
Peleka vifaa.
Aha. Ujumbe umefika nusu kwa.
umefika nusu, lakini amezitaja hizo shule. Kwa hiyo
Yaani tunachotaka sisi kama walikubaliana kupeleka vifaa.
ndio.
Mimi nachotaka kesi hapa ni kwamba kuna mwanafunzi alisimamishwa masomo, kuna mwanafunzi alitolewa darasani
Ndio.
Mm.
kwa sababu ya kuto kutekeleza haya wanaokubaliana kwenye vikao. Kama ipo hiyo shule watuambie.
Yeah.
Okay.
Mmempata?
Ndio.
Ehe, lakini kuhusu michango na makubaliano yao, kama walikaa kwenye vikao, makubaliano yao yanafuata taratibu za bodi na kibali cha mkuu wa mkoa.
Mm.
Okay.
Vikao vya bodi na kibali cha
Cha
Mkuu.
mkuu wa mkoa.
mkoa.
Sasa pamoja na kibali cha mkuu wa mkoa, pamoja na vikao vya bodi, ni marufuku na wasisubutu kumbuguzi mtoto yoyote anayesoma kwenye hizo shule.
Sawa.
Aha.
M-NEC, tutarudi hapo na baadhi ya maswali yapo mengi. Cha msingi tu taja eneo hilo ambalo kuna changamoto, shule pia, ili mwisho wa siku basi hayo mambo yote yaweze kufanyiwa kazi. Tunarudi tuendelee. Naona hapa kwenye sekta ya elimu watu wanafunguka sasa.
Ndio 60% ya mahitaji ya Watanzania.
Mm.
Sawa.